Kitu cha nne ambacho utafanya ni kisha unaenda kuevaluate demand. Okay? Unaenda kuangalia, je, kuna uhitaji kweli wa hiyo huduma? Kwa sababu kisa niche ipo haimaanishi kwamba hiyo niche watu wanahitaji huduma. Haimaanishi hivyo. Watu wanaweza kawa labda kama ukijiposition kwa namna fulani, lakini cha muhimu inabidi utambue ni kwamba una evaluate vipi demand. Okay? Sasa jinsi ya kuevaluate demand, kuna namna tofauti za kuevaluate demand. Cha kwanza, unaweza ukacheck engagement levels. Watu wana engage vipi na content za hiyo niche. Okay? Kwanza joto limekuwa jingi humu ndani, itabidi niwashe fan. Okay, kwa hiyo utabidi uangalie engagement levels, na kwenye kuangalia engagement levels unaangalia vitu vitatu. Okay? Unaangalia likes. Okay? Unaangalia likes. Unaangalia comments. Okay? Unaangalia shares. Sawa. Hizi ndio engagement. Watu wamehusika kwenye hiyo content, wameona, hey, hii content ni nzuri sana. Kama content ingekuwa haigusi watu na maisha ya watu au haina hiyo bidhaa haina demand, isingekuwa na engagement. Isingekuwa na engagement kabisa. Okay? Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo watu wana interact na hizo content kwenye hiyo niche yako. Kisha angalia comments, angalia maswali watu wanayouliza kwenye comments. Kwa hiyo kama kuna comment kubwa sana, kama kuna commenting rate kubwa sana, angalia watu wana comment nini na vitu kama hizo. Lakini pia angalia bidhaa ambazo wanauza hao au wafanyabiashara. Angalia bidhaa wanazouza. Okay? Angalia hao watu kwenye hiyo niche yako kama wanauza vitabu, ebooks, kama wana course, kama wanatoa coaching programs au kama wanauza bidhaa fulani. Angalia. Okay? Angalia bidhaa. Kama ni kwenye mambo ya dermatology au tuseme pediatrics, angalia. Kuna course nyingi sana ambazo, kwa mfano na mteja wangu mmoja, yeye anafanya nutrition. Anasaidia wanawake wajawazito kuweza kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Ana course ambazo unaingia kwenye madarasa yake, anawafundisha wanawake jinsi ya kupata lishe bora kipindi cha ujauzito, vyakula, anawatengezea meal plans. Yeah. Kwa hiyo hiyo modo hiyo hiyo hata mtu ambaye amesoma engineering anaweza akaifanya. Kama amesoma engineering, ina maana wateja wangu wakubwa labda wanaweza kawa inafuatana. Ndani ya engineering pia kuna niche za namna hii. Kuna watu ambao wanafanya ujenzi wa nyumba, kuna watu ambao wanafanya ujenzi wa vyoo, kuna watu ambao wanafanya ujenzi wa fence. Okay? Mimi sijui mnasoma nini kwenye mambo ya engineering, labda ujenzi wa hoteli, ujenzi wa sheli, ujenzi karibu na barabara. Mimi sijui mnavyofanya kwenye engineering, lakini I reckon kuna maeneo mengi sana ambayo unaweza ukadili nayo as long as una degree, as long as una degree, as long as una ujuzi wa aina yoyote ule ile, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajasoma kama wewe ulivyosoma, lakini wana biashara nzuri ambazo wewe ungefaa kuzifanya kwa ujuzi ulionao. Okay? Kwa hiyo kama kweli umekuta kuna bidhaa ulivyofanya utafiti, ukakuta kuna watu ambao kwenye sekta yako au competitors wako kuna bidhaa ambazo wanauza, hiyo ni ishara kwamba watu wako willing kulipa kuweza kupata huduma ya namna hiyo. Okay? Kwa hiyo sasa kama uko interested kwa mfano kwenye mambo ya skincare, tafuta watu ambao wanafanya skincare au skincare accounts au brands, alafu angalia kama wana offer consultations, kama wana offer products, kama wana offer courses, angalia kama hicho kitu wanafanya, basi ina maana kuna viability, kuna viability. Sasa najua unajiuliza, sasa mimi nitatoa course gani? Usijali. Ndio kitu ninachoenda kufundisha. Mbona una haraka? Eh? Relax. Uko hapa, una speed ya nini? Mbona una panic? Now, kwa hiyo nakupa hiyo assignment. By the way, ukitaka kufanya kazi na mimi, nikae chini na wewe, tufanye hivi vitu pamoja, then itabidi nitakukaribisha sana ujiunge Zilim Partners. Zilim Partners ni wale watu ambao mimi nao tunashirikiana kujenga biashara zao. Okay? Kwa hiyo kama una biashara ambayo unataka uanzishe, especially ambayo unatumia ujuzi kama tulivyoongelea labda degree na vitu kama hizo, kama hivi tunavyosema, unaweza utakuja hapa ofisini, utakuja hapa studio, tutakaa chini, tutajadili, tutachambua biashara yako. Kila hatua ambayo inabidi ufanye tutaifanya pamoja mimi na wewe. Alright?
Nahisi nitakuachia link, itakuwa kwenye description hapo, utanifuata WhatsApp. Okay? Haya. Kwa hiyo nakupa assignment hapo, nenda kachambue Demand, nenda follow hizo accounts ambazo zina offer hizo ziko kwenye hiyo niche. Chambua, angalia wanauza bidhaa gani, angalia wanatoa huduma gani. Kama kweli wanafanya, basi itabidi utick pale kwamba okay wanafanya, then unaweza kuendelea. Alright?